500,000, 520, 530, 540, 550, 560, 575, 650, 960, 97,
Choma, choma, choma. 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 Choma.
Ah, ni aje bro?
Poa poa, vipi?
Ah, kumbe uko kwa ground.
990, 990 first time, 990 second, 1 million I have.
Niko mtaa.
1 million, 10, 10, 10, 10 first time, 10, 10 second time, 10, 10.
Kabisa niweke neza. Very good. Weka neza kabisa. Very good. Aliyah. Weka neza.
Ni nini hiyo inauzwa hiyo bei?
Hey guys, welcome to Pamurick Show, and today is another awesome day that tumefika mpaka wapi? Mpaka hapo KALRO headquarters. We are here and we are checking the auction as it goes on. I'll be showing you these clips and how the auction is taking place, plus the changes that are there, the pricing yenye watu wanafanya, muone kama hii kitu inaweza ama iwezi. So wameanza na lot 1 all the way mpaka lot 10. Nitakuwa nawaeleza ABCD mpaka mwisho na mtaona vituko zenye zimefanyika hapa zaidi. So if you are new here to this channel, my name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. So tuko wapi? KALRO headquarters. So guys, tune in. Ndio tunaingia lot ya magari, acha tuone zitaenda na pesa ngapi.
205, 210, 210, 215, 220, 225, 230, 230, any other bid? 230 first time, 230 second time, 235, 235, any other bid? 240, 240, 245, 250 I have, 250 first time, 250, 255, 255, 260, 260, any other bid? 260 first time, 260 second time, 264.
Awesome, good people, welcome back to Pamurick Show. Welcome back. And again, I want to say thank you to everybody, anybody, na yeyote yule who is supporting Pamurick Show from different corners, through subscription, through watching, through monetary ways. Mr. Alex pale, asante sana. Mr. Kevin Francis, asanteni sana sana. Tena Tony Legend, asante sana, my friend sana pale. Thank you so much. Today we end an exciting day and an exciting moment pale KALRO headquarters, where the auction was happening. This auction has been amazing. You will see things and wonders. The things I also tried to participate in the auction. I paid the deposit, but wapi, nyinyi mumeamua yani ni kuharibu tu, kuharibu tu. Lakini I wanted just to be there and see how this auction will take place. I was interested in different items. Later along nikapigiwa simu na National Police Service Commission pale headquarters, ukaniambia kuna ile auction niliparticipate in, but unfortunately I did not attach what? I did not attach my KRA certificate, that clearance certificate that was a requirement, so I was disqualified. I threw that was part of it. But today, what we have, people have bidded items all the way to the millions. Others have bidded some items close to less than maybe 200,000. I'll be showing you these different items. What are we talking about? We uploaded this video of KALRO Kabete headquarters and the items that they are disposing. We have motor vehicles, furniture, motor vehicle batteries, motor vehicle tires and rims. At the same time, we have those, what we call them, newspapers, etc., etc. However, for every item here, kila moja iko na vituko zake na iko na mambo zenye zili happen. So where are we starting? But before that, if you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. Okay, let's get going. Tuanze na gani? Tunaanza na, let me check. Tunaanza na lot 1. Lot 1 ilikuwa assorted scrap materials. Na scrap materials ni gani? Zilikuwa newspaper, old newspaper piled, zimepailiwa pale nje.
These newspapers were reserved at 5,000 Kenya shillings. What happened? They later were sold at what price?
Old newspaper. Hizo ziko hapo. Bids for that. 2,000 bidder number 11.
3,000.
3,000.
5, 6,
5,000 I have. 6,000 I have.
7, 10, 10, 12, 13, 14, 15,
7,000. 8,000. 10,000 I have. 12,000 I have. 13,000 I have. 14,000. 16,000 I have.
17, 21, 23,
20,000 I have. 21,000. 22,000. 23,000. 23,000 any other bid?
24,
24,000. 25,000. 25,000 any other bid?
26.
26,000 I have. 26,000 any other bid? 26,000 first time. 26,000 second time. 26,000 sold. Bidder 148. Eke hiyo deposit ya 25.
Chukua bidi yake weka huko, imeisha.
People bidded for these newspapers. Wakakimbizana, wakapelekana, wai nini, bei, bei. All of a sudden newspapers zika hit around. How much did they hit? They hit 26,000 Kenya shillings. We, mwenye amebid nafanya ile kitu ya mkurugenzi mbio hapatikani. Kwa nini? This auctioneer did things differently. I have to recommend him. I have to congratulate him. Because what happened, he said, before the auction started, he said, please guys, not here. Whatever amount you pay, you will do what? You will pay whatever amount you bid. Regardless whether you bid a million, you will be expected to pay immediately before we move to the next lot. Good, we are good from there. People thought it was a joke or it was just something that happens in any other auction.
25% has to be paid immediately. Hiyo inalipwa kwa eCitizen. Hatuchukui cash yote. Sawa? Cash at the fall of the hammer. Bid what you can pay. We are not going to take. Ukiona bids zimeenda juu, mtu ata enhance deposit yake. Tumeelewana? Kama sio hivyo tunarudi tena tunaanzia tena. Kama mta enhance, mwenye ata enhance tutaendelea. Sawa? Collection ni leo mpaka 6, kama uta collect leo mpaka Monday. So mkuwe aware. Ukishashinda it's one bid per lot number, one bid per lot number. Ukishashinda hiyo lot inachukuliwa. So ulipe zile bid unataka lot ngapi? Kuna swali yoyote?
Na ukiwa na deposit,
Kuongeza mtu aongee. Nataka kusema wewe uko na mkono yangu. Kila mtu ako na mdomo, si ndio? Mimi nitasikia. Sawa. So every bid you shout so that I can hear.
Na deposit ukiwa nao kwa simu.
Sitaki maneno ya mkono. Ni sawa, utalipa deposit, chukua cash, enda utoe. Yeah. Cash. Cash then now no the deposit for bidding. Ile ingine tutalipwa M-Pesa. Sawa? Haya, register. So kama kuna mtu anataka kwenda kutoa ama kuweka nini, I will give an extra 30 minutes. Yes, I'll give you an extra 30 minutes, mwende mshughulike, tuanze 10:30. Sawa? Sawa. Alafu hapa kuna kupita, kama huu ni bidding number huwezi ingia. Bid moja itaingiza watu wawili. Sawa? Kila gari 50.
Other category 5K.
5000 per lot.
Macomputers, furnitures 5,000.
Per lot. Sawa? Bid number itaingiza watu wawili.
Na hii.
Hatutaki watu nini, kama una bid number watu wawili pekee.
Now, we were paying this deposit. I'm coming back to this lot one. We were paying this deposit through cash. You get a receipt and you get a lot number. People paid the deposit on cash, but the moment you win the bid, the remainder of the amount you pay via a law e-citizen. E-citizen, the 25%, and if it's these other items, you pay full amount. Okay? I hope you are clear mpaka hapo. Unalipa kama ni hizi items zingine unalipa full amount. Lakini huyu muungwana wetu amesukuma ma newspaper pale zimepiga karibu 30,000, 26,000. Hey, now time to pay this amount. You are expecting to pay the amount through your phone hapo hapo tuende next. Hapatikani. Hey, uko wapi? Hey, uko wapi? Anatafutwa. Nowhere to be seen. Making calls, making calls. Oh, kumbe ame overbid kitu ikamchoma. Hata unatafuta mtu wa kuuzia hakuna.
So my friend, this guy felt so frustrated. The auctioneer said, you are going to lose your 5,000 deposit no matter what. And he lost the 5 deposit as far as I know, because the auction ended and I hakuchukua na hakukuja kulipa ile amount. We had to repeat the lot. We had to repeat lot 1, but due to commotion pale aki, I can tell you for a fact, newspaper sikujua ziliuzwa pesa ngapi because people hapa walikuwa frustrated. Okay? Ikaenda hivyo. Tukikuja lot 2, lot 2 ilikuwa nini? Lot 2 ilikuwa motor vehicle batteries, used batteries. Mpaka hapa inanibamba sana because today I was accompanied by my brother. Niambia mimi nimeona hizo vitu. Nataka kuenda kuparticipate in this auction. I'm taking you there. Let's go and see if we can get something. Nikamwambia twende tuone mambo na tujaribu. Kila kitu ni kujaribu. Ni kujaribu. He has been reluctant about these auctions, but today akaniambia twende. Lakini funny enough, watu wanasema tunafanana pale. Juu wengine wanamuita Pamurick, ni aje nini, kumbe hawanioni huku. Ha? Jana. Lakini akalipa receipt yake pale ya 5000, ameshapiga mpaka simu, anataka amepata betri. Anauliza wao watu wa mali mali, hizi betri utanunua pesa ngapi? Anaambiwa mimi nitakununulia kilo moja na 70 bob. Hapa unapiga hesabu, unauza betri zote ni 21 na zinauzwa 1600. Anajua hapa ameunda pesa yake teketeke. Hiyo ilikuwa good. Lakini imagine wewe una average hizi betri ukiwa umeuza zote zinaweza kupea like 13,000 ukiwa umenunua na maybe 2500 ama 5000 total price uuze maybe at 13,000 unaweza tengeneza 8,000 ya haraka haraka. Ashapiga hesabu kabisa. Lakini wapi? Kuanzia tu hivi. Hey, bid ishafika wapi? Bid imefika 8,000, 9,000, 10,000. Hey.
Lot number 2, used batteries.
So
10,000. 10,000 starting bid, any other bid? 15,000, 16,000, 20,000 I have, 20,000 I have, 21,000, 22,000, 30,000 I have, 30,000, any other bid?
Kama nyota iko hapa.
30,000 first time, 30,000 second time, 30,000 sold, bidder number 96.
Kagũthiĩ kũruga.
Haya,
hata within no time betri zimefika 26,000. Na huyu mrembo hapa mrembo fulani hapa amekuja pia amesukuma, amehit wapi? 20, yeah, zilifika mpaka 26,000. Auctioneer akasema si tunaenda lot 3, si tumalizane na huyu muungwana wetu hapa alipe hii do. Alipe, alipe. Kila mtu anasema alipe. Madamu ni kutetemeka sasa juu hapa kimemramba. Anazunguka, ali overbid battery, na hizi battery hata ukiuzia fala aje haezi nunua more than 15,000, na wewe umeenda ukabid. What happened? She lost her deposit because she could not pay the 30,000 through eCitizen. Again, I recommend and I commend the auctioneer. He did an awesome job. He stood his ground and he maintained. Hakuna kukupea sijui 3 hours ndio ufanye payment ya the item that you have bidded. No, pay now. Pay now. You just have 5 minutes to transact through eCitizen. Ulipe hiyo pesa umebid. Mtu kumbe anadhani atarudi na mlango ingine ama nini, afanye vituko aweze kuchukua ile item. Wapi? As far as I know, she lost her deposit, but who knows, maybe she was later given her deposit back, but the lot was later repeated. Then let's come back to lot 3. Also, lot 3 ilikuwa na vituko. Lot 3 ilikuwa ni tire, old tires and tubes plus rims. Ilikuwa reserved 5,000. Reserved 5,000, watu hapo wakakimbizana, wakavuruga, wakavuruga, ikafika 133,000.
Used tires, hizi ziko hapa. Bids for that. 6,000, 10,000 I have. 11,000, any other bid?
12, 15,
12,000, 13, 15,000, 16,000, 17,000, 20,000 I have. 20,000, any other bid? 20,000, 21,000, 22,000 I have, 23,000, 24,000, 25, 26,000, 27,000, 28,000, 30,000 I have. 30,000, 31, 32, 33,000, 34,000, 35,000, 50,000 I have.
Wakamba biashara ndio hiyo. Okira mothe.
51,000, 51,
Yeah, ona ithuĩ no tũreci.
Ombe amo ingolo.
60,000 I have. 61,000, 70,000, 71,000, 80,000 I have. 81,000, 82,000, 85,000, 87,000, 88,000, 100,000 I have.
Nani kabisa.
101, 101, any other bid?
Style.
101, any other bid?
Na nini vitu ziko pale za lori.
101, muko watatu.
Eh, ndio sababu.
120 kwa 120,000. 125, muko wawili.
Lakini wakipita hapo sasa itachomwa.
Kujeni hapa muongeze deposit kabla niendelee.
Kwa sababu hiyo hata ukiweka display Waongeze
Waongeze deposit. Achana hayo, acha ujinga.
125,000. Bidder number 133.
Hakuna, imeisha hiyo.
Kuja ongeze deposit. 25% ya hiyo ni ngapi? 25,000. Ongeza 20,000.
Hiyo ya lori ndio inafanya aende juu.
Ndio kuongea.
Ni 10 na ziko sawa.
So bidder 133 at 125,000, wacha vitu yake. Anaweka sahi, wacha walete karatasi.
Hiyo pesa mka. Oya, auctioneer. Unaweza tulia kidogo.
Wacha walipe ndio hiyo. Haya,
Sawa, hawa wengine mnaweza kuja hapa. Kujeni hapa tuongee. Kujeni Jesi. Acheni hiyo ujinga mko nayo mnajaa huku. Wao kaya. Kujeni huku, wewe hivyo. Wewe ngoja, walipe kwanza.
Soko moja.
Kujeni nyinyi wengine.
Bidder number 44. Kuja ulipe hapa. Peter.
Usioke.
Peter. Wewe chokora. Chukua na soko moja tafadhali.
Sawa.
Walipe hiyo kwanza.
Wamelipa.
Walipe. Yeye ni chokora. Wakuleja
Mũrimũ nĩ ũtigĩrwo mũndũ ũmwe tũna milioni handũ.
It was, wakasema ilipwe. Wengine wakasema this is a joke. Hapana, amelipa, alipe ndio tuendelee. Hey, na hapo sasa Wakamba, unajua Wakamba nawapenda sana juu nakuanga huku Kambani, wanapenda hizi taya bwana. Hey, taya sijui wanaenda kutumia kufanya nini. Unazipeleka kutoka 5000 zilikuwa how many tires? They were 20, 120 tiles, taya za magari na rims sita, 133,000, of which we all know hata uende kuuza haziwezi toa hiyo do. So hapo kuna upuzi fulani iliendelea, lakini also that one was repeated and later sold at 16,000.
Sikiza, sikiza. Watu watano iko serious. Watu watatu wamepanda kwa fence. Naanza number 1 tena. Shinda not Kenya direction. We are not going to we are not going to sawa. So we start again.
Imagine watu walipeleka mpaka 133,000, then mtu anapotea, ana forfeit hiyo 5K, anasema hey, nilikuwa nadhani itakuja tena niichukue, lakini wapi? Niwaambie ile ya Kena imefundisha, imeleta adabu, imeleta heshima kwa auction. And the auction, if this is the trajectory, then we are going to have an amazing experience. I'm rushing so that we can go and see how much these motor vehicles were sold, because motor vehicles inaanzia lot 7 mpaka yeah, lot 7 iko na magari kadhaa hapo. I want you to see and I want you to feel as part of this auction today. Juu nataka kuwekea hizi clips vile ziko as raw as it is, so that you can have an experience and have that feel like you participated in the auction. So hiyo lot, if I'm not clear on the number, because ilikuwa na drama drama pale, hata sengine usikie the actual amount, niekee kwa comment wewe ulisikia ni pesa ngapi, but I'll give you the amount that I went and ask around. So lot hiyo ya mataya ni lot 4 ilienda na ngapi? Lot 3 Lot 3 ilienda later na 16,000. Good, good. Tukuje kwa lot 4. Lot 4 ni nini? Lot 4 ni ICT equipment, which was lot 4A. Zikauzwa pesa ngapi?
To 100. 4 ndio hiyo. 30 feet. 22,000. Lot 4A. Hiyo kiko hapo number 1 to 100. Niko na 22,000 starting bid. 23,000, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 44, 45, 46,000, 47, 48, 49, 50, 51, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 64, 65, 66, 67,000, 68, 69, 70, 71,000, 72,000, 73,000, 74, 75,000, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 82,000, any other bid?
No. Yewe mwi mandiro mbesa no. Iko manda mbesa. Mawajo ndichowa. Hii ni maro Wananunua nini?
82,000, 83,000, 83,000 first time, 83,000 second time, 83,000 sold, bidder number 118.
Aiyerutiwe. Ah, hiyo pesa ni mingi.
Kuja ulipe kwanza kabla
Ah, poteze.
bid number.
Lot 4A ilienda na 83,000. 83,000. Hiyo pesa ni mingi. Hiyo ni mingi, lakini inakubalika na iko sawa. Kama mnasema iko chonjo hivyo, who am I? Who am I to say no? Then quick fast tukuje kwa lot 4B. Ni also kulikuwa na ma ICT equipment, so ni kama wali split hizi items into categories, lot 4A, lot 4B, lot 4C, hivyo hivyo. So lot 4A ilienda na 83,000, lot 4B ikaenda na 67,000, then lot 4C ikaenda na 38,000. Lot 4, yeah, 4 ikaishia hapo mpaka C. Okay, I want you to see these clips and enjoy the show.
30,000, 30,000, 31,000, 32, 33,000, 34, 35, 36,000, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 44, 45, 46, 47,000, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54.
Unajua inaendelea na uliza ndo.
First time, 60,000 I have, 61,000, 62,000, 63, 64, 65, 66,000, 67,000 first time, 67,000 second time, 67,000 sold, bidder 116. Then will be
Now, from that end tulienda kuhit lot 5. Lot 5 ilikuwa nini? Lot 5 ilikuwa lot 5 ilikuwa furniture. Furniture mingi na vitu zingine zinakaa kama ni mafriji, si mafriji, hizo hazikuwa fridge. I don't know, but kwa hii video mnaziona vile zinakaa. These items, all of them, they were reserved at 8,550. Watu wakapelekana hapo, wakapelekana ikafika mpaka wapi?
7,000, 8,000, 9, 10, 11, 12, 13,000, 14, 15, 15,000, 16, 17, 18,000, 19, 20, 21, 22, 23, 4,000, 21, 27, 28, 29, 30,000, 31,000, 23, 4,000.
Nani anasema apewe? Anasema apewe hiyo tu. Hapana, wacha iweza hata siku wacha ipewe Brayo.
And the beauty about this, you are expected to pay that amount at that time. Hakuna mambo ya kungoja, lipa tuendelee, lipa tuendelee. The beauty about also this auction is new people were the ones who are buying them. Hao wengine unaona tu wanapiga kelele huku, kelele kelele huku, kelele huku, ni ile kuweka ile vibe juu wanakuja kama group na inakubalika. Huwezi ambia watu wasifanye vile wanafanya, it's okay, but as long as we undertake the auction and we follow the sheria and have an exciting moment, then hiyo mambo ingine tunasema ni entertainment. Entertainment. Now nikuje lot gani? Lot yenye ni ingine tamu hapa ni lot 5 tumemaliza. Lot 6 ilikuwa nini? Kama lot 6 hakukuwa hapo, tukuje sasa lot 7.
Lot 7 ndio tunaingia kwa magari. But before to touch magari, si tumalizane na hizi vitu ndogo ndogo kama baiskeli. Nilijiambia wacha ni bid baiskeli hapa. And juu sasa ndio lot 10, at least nita have time to see how the auction is taking place. Wacha ni bid baiskeli inauzwa 1,000. Lakini haki watu, mbona mlikataa niende na hii kitu? Nika announce vizuri pale 2000, nikafika 2500. Mwingine hapa tu mtu tu nyuma yangu tu hapa, hata heshima tu ya Pamurick, useme mtu wangu siuende na hii baiskeli, wakakataa. Mwingine anasema 5000. Hii bike ilienda na pesa ngapi?
25 second time. 25 sold.
The bike was later sold at 8500 shillings. Hii baiskeli kwa market ni pesa ngapi? Niambieni hapo. Ninyi niambieni. Kwa market hapa inatoka pesa ngapi? Is it alijigonga ama alijikoroga? You tell me, but I lost. Nikatuma bro nikamwambia enda sasa upewe deposit yetu before watu wajae kwa line, maisha iendelee. Okay? Okay, bike ikapotea hivyo. Kitu kingine yenye ilikuwa pale yenye nataka tuiclear, tutamalizia na hii ya machinery. Hiyo tutamaliza nayo, ilikuwa tamu. Ni pump, kuna pump za fuel. Pump ziliuzwa pesa ngapi? Pump zilienda na 40 what? 48. Let me confirm.
33,000 now. 33,000, any other bid? 34,000. 34,000, 35,000. 35,000, any other bid? 35,000 first time. 35,000 second time. 35,000 sold.
Pump zilienda na 35,000. Pump hizi ni lot 8 ilienda na 35,000. Clarification. Lot ya furniture, lot 5 ilienda na 41,000. 41,000 is the sale price for lot 5. Okay, so I think I made a mistake. So lot 5 ilienda na 41,000, lot 8 hii ya mapump ikaenda na 35,000. So we are good from there. Tuingie sasa kwa magari. Najua hapo ndio mlikuwa mnangoja mjue hii Land Rover Discovery ilienda na pesa ngapi. Reserved at 647,000. Then Mitsubishi reserved at 100,000. Ingine RAV4 reserved at 170,000. Ilienda na pesa ngapi? Hapo ndio mnangoja na mimi niko na nyinyi. So tuingie hapo teketeke tuone shughuli iliendaje. Now lot 7A Land Rover Discovery. This vehicle did not have anybody to bid. Mulisema hamtaki. 647,000 was too much. Ukipiga pia consideration ya duty and all that, that reserve price was maybe way above the market price for this vehicle and ridiculous at the same time, because I said this vehicle is imeisha kuisha kabisa, so hiyo bei pia hainge make sense. Okay, so hiyo haikupata mnunuzi. Tukaenda wapi? Tukaenda lot 7B. Lot 7B ilikuwa nini? Ilikuwa Mitsubishi Pajero. Yeah, Mitsubishi Pajero reserved at 100,000. Reserved at 100,000. This vehicle was sold at what?
102, 103, 104, 105, 105, any other bid? 105,000 first time. 105,000 second time. 105 sold, bidder number 43.
Hawa wangwana wangu walipelekana tu pole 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 pole. Imagine this vehicle iliuzwa 105,000, kutoka 100,000 ikaenda 105,000. Makofi, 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 makofi. Hiyo haikuenda mbaya kabisa. Tukuje lot 7. Lot 7 hapa tuko na gari gani? RAV4, Toyota RAV4. Mr. Solomon aliniambia hapa ni ameshinda, na nashukuru sana, alinipigia kuniuliza procedure, tutaenda aje, tutaenda aje, first timer kwa auction.
And I'm also very excited to see first timers winning these bids. Kwa nini they won? Because the auctioneer did his job. Did his job. Hakutaka kucontroliwa na crowd. He is young, vibrant, strong and knows what he is doing. Hataki mumubebe. Ama yani mukae kama ni nyinyi run the show. He really took charge of the auction, and that's what is expected for the auctioneer. Take charge. At the same time, the KALRO staff, they did an awesome and amazing job. I congratulate them because although they were wondering, why are you taking pictures? Mbona unakaa kama unajificha ukichukua? Hey, we are not hiding anything. Chukua kamera weka juu. Sasa mimi I was wondering, sasa what is it? What is it? I try as best as I can at least to publish these things and you to ensure that you dispose them as fast as possible and make sure that you get the best from them. But tuachane na nani? Tuachane na the staff, they did their job. Security pale ilikuwa poa, mpaka mwingine pale ananipoint ananiambia acha kurecord wewe. Mimi namwambia mtu wangu sina shida, niko hapa kuangalia vile mambo inaenda. And after all, the intent of Pamurick Show is not to ruin anybody's job. It's just to educate people about this auction. Now, RAV4 ilienda na pesa ngapi?
Nakwambia. Nakwambia. Sikiza nikwambia.
210, 220, 240, 250 I have. 250 any other bid? 250, 260, 270, 270 any other bid? 270 first time, 270 second time, 270 sold.
This vehicle was later sold at 270,000. It was reserved 170,000. So that was amazing. Walisukumana pale, wamepelekana, wamepelekana, but eventually Mr. Francis, oh no, Mr. Solomon, yeah, Solomon bought this vehicle at 270. He had called me and asked me the average price that he can buy it. He had asked me about the average price to buy that vehicle and the condition, because he had not reached that place at the time. Ambia ukipeana sana, make it around 250,000. It'll be a good deal, at least you will make some profit. But eventually he bought it at 270,000, which is awesome. Hata ukiweka duty maybe pale ya 60 70, you are in business. Now we go to Mitsubishi Pajero, which was lot 7D 239Y. This vehicle was reserved 100,000, but the unfortunate thing, kulikuwa na commotion pale kidogo, but the amount yenye niliweza kusikia pale ni 174,000, but it went for around 174,000. But being reserved at 100,000 haikuenda sana. Now tukimalizia malizia hii mambo yetu, tukuje kwa hii gari ingine hapa, Mitsubishi, yeah, Mitsubishi KB4, which was reserved at 120,000. I'll give you a video of how the auction went so that you guys, you can tell me if the amount was awesome or not. Ilikuwa reserved 120,000, later was sold at 200 what? From 120 ilienda na pesa ngapi? Let me confirm. Na if I'm wrong, najua singine walikuwa wananivuruga vuruga hapo mpaka Sonja anakuja kuninyang'anya simu pale. Hawa askari wa KALRO hao wanataka kunifanyia mambo. Hiyo gari ilienda na pesa ngapi? Kuna hii moja ilienda na one what? Niliweka wapi? Hii gari sioni, lakini moja ilienda na 265,000. Between these two Mitsubishi, moja ilikuwa reserved 100,000 na ingine 120,000, but Mr. Francis bought it at 265,000. But within these videos mtaweza kupata this amount.
Yeah, kuna Land Rover. Mimi nataka tu Land Rover.
164, 164, first time,
Sasa hapo eh,
Pato. Mimi hata namgoteka lakini hajui.
Hata mimi ajui.
huwezi jua mtu
Nishatuma kitu kidogo lakini hata unajua tuko wengi.
eh.
Lakini boss, the work you do, eh?
Eh.
Niko menda kwa. Acha kwanza nichukue. Kuna mtu ako na pesa.
Haya, tuko lot number 342.
Mwachie, tunaonana tu kando.
Tukue na tukue nini? 205, 210, 210, 215, 220, 225, 230, 230, any other bid? 230 first time, 230 second time, 235, 235, any other bid? 240, 240, 245, 250 I have, 250 first time, 250, 255, 255, 260, 260, any other bid? 260 first time, 260 second time, 260 sold.
Tukikuja kwa Mitsubishi Galant, Galant ilikuwa reserved to 50,000, to 50,000, from 250,000 this vehicle haikupita 500,000. What happened? Kuna kitu ili happen pale. Now, tukuje kwa hii Isuzu bus, ile bus kubwa yenye tulisema kama uko na kanisa washirika wasiende hivyo, na ni kama mchungaji alisikia hiyo statement yangu, wakakuja pale wakapelekana bidding and watch what happened.
Fanya haraka. Sawa, tunasonga tena lot 78 Isuzu KJ 810S. Pizza hiyo. Gabi 850, serious bidder. 850, 900,000 I have. 950, 1 million, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7, 1.6, 1.8, 1.9, 2 million, 2 million, 2.1, 2.2, 2.2. Hii wawili kujeni hapa mbele na mbaki enhance deposit. 2.2 sijauza bado. 2.3 niko nayo. 2.3 another bit. 2.4, 2.45. 2.7 wacha tusimamishe hapo, mko watatu. Haya, kila mtu ongeze 100 100. Sawa. Haya, kwanza kila mtu ongeze 200 enhance deposit yake, tuendelee na bid.
Hapana.
Huko watatu, sikizeni. Boss, tusikuwe na text. Nimeita watu watatu hapa. Huko 2.7, hakuna kuelewana. Mimi nitaanza tena. Watu ongeze deposit hapa. Fanya hivi. Pita, Pita. Kesho ukifukuza Muguga, usinilaumu. Wanakumark, wanaandika. Basi achana nayo. Utaja hapana. Deposit napewa mimi. Bring 100,000 each. Enhance the deposit. If you cannot, we start again. Hapana, sio kusikizana, watu wampe saa hii. Niko 2.6 hapo. Kama mtu 2.7, ongezeni pesa. I want to take the
Huyo anataka ongeza pesa.
2.7, leta pesa.
Usituharibie wakati.
Sitaki kuharibiwa wakati, hapana. Niliwaelezea mkipiga bid vibaya, leta 100 nichukue pesa.
Peane 100 kwanza, shika na mkono.
Ndio. Nikiweka 2.75 watafika 2.8. Tutaenda tufike mpaka 5 million. Tutakuja kufanya nini? Wewe ndio auctioneer. Mimi ndio auctioneer. Haya, 2.75. Any other bid?
Kama tunawezana mpaka milioni 10 na kama uende tu. Hiyo basi.
2.75. Unaongeza bid? Waongeze. Ongeza. Enhance, enhance, enhance. Ameongeza 2.8.
Unipe nafasi niongee na hao wazee watatu. Please. Yaani mnatupa milioni 2. Yaani mnatupa milioni 2. 2 milioni mnatupa.
Ameniwekea. Unajua sifichi.
Uko 2.8, 2.6, 2.7, 2.7, any other bid? No bid. Oh, bid, eh? 2.7 first time, 2.7 second time, 2.7 sold bid number 4. Kuja uweke deposit kabla you
Now, umeona imepelekana mpaka wapi? Mpaka auctioneer anawaambia, "Ah, ah, nyinyi sasa lipeni, lipeni. Wewe mwenye ameweka 2.5, mwenye amesema 2.6 na mwenye amesema 2.7, wengezeni sasa hiyo do tuone sasa seriousness. Weke 100,000 kwa your deposit on top of the 50,000 that was there, so to create seriousness. Ukuwe sasa deposit yako yenye utapoteza kama uko na mchezo ni 150,000. Unaona the beauty of this auctioneer? The beauty and mindset yenye anaput hapa hapa kuensure that no jokes are taking place. If muko watatu mmefika 2.5, mwingine amefikisha 2.6 and 2.7. Now, nyinyi wote watatu muongezee nini? Muongezee 100,000, 100,000 each on top of the 150,000 you had said you will buy the is a deposit. Meaning in the event now you forfeit, if you are the winner of this bus, maybe at 3 million or 2.7 million, na ukose kuchukua, so you lose 150,000 and not 50,000. That was a smart move and ilitoa ile joka na ikatoa ile upuzi yenye inakuanga pale, and eventually one person bought this bus at the amount we have seen there, 2.7 million, of which I know that is excessive, but if the engine has issues, but kulingana na historia ya ile basi pale ilijileta pale, hata kama iko na issues, it's something that can be repaired. So that amount maybe is reasonable or it's way high compared to the condition of the bus and miaka ya ile basi. Now tukikuja kwa Peugeot, Peugeot ilikuwa reserved to 50,000, hii Peugeot pickup, lakini nobody wanted to anything to do with it na watu wakaiondokea. Haikuwa na bidder as far as I know, and it was not sold. Tukuje hapa mwisho mwisho, tukuje kwa Isuzu Trooper. Isuzu Trooper was reserved at 100,000. Being reserved at 100,000, this vehicle ilipelekwa mpaka wapi?
160 I have, 165, 170, 170, another bid, 175, 180, 180, 180, any other bid? 180, 180 first time, 180 second time, 181, 181 I have, 181, sijabonga, 181 niko hapo, 182 I have, 182, any other bid?
Ana miti.
182, 180, 185 I have, 185, 190 I have, 190, any other bid? 190 first time, 190 second time, 190 sold. Bidder number 24.
Waliamua mzee akule retire na Isuzu Trooper at 190,000. How awesome is that? Kama kuna kelele pale pale, hii video niliwaambia mtafeel kama mko pale. Hakuna mambo ya kutoa mambo mingi. Msikie kama uko kwa auction, hiyo kelele hiyo hiyo, feel the excitement of the auction. 190,000 is a way reasonable for this Isuzu Trooper. Now let's come to Caterpillar. Caterpillar, my friend. Lot 8. Ilikuwa lot 8B. Caterpillar was reserved 200,000. What happened? Now, drama, excitement, exaggeration, which led to this Caterpillar hitting 1 million Kenya shillings from 200,000. I thought this is does not make sense because this Caterpillar, it's not repairable, it's a shell, and it's something that you can buy, just go and katakata and sell each piece at different. Uza chain kivyake, uza hiyo nini, hiyo sweeper ya mbele kivyake, meno ya nyuma uza kivyake, all upime pale kwa mtu wa scrap metals ikupatie maybe hata 600,000, but buying it at 1 million, huyu madama aliona mambo kimemramba,
Achana na yeye. 210,000 I have. 220, 230, 240, 250, 400,000 I have. 400,000, 410, 410, 420, 450 I have. 460 I have. 470, 500,000, 520, 530, 540, 550, 560, 570, 580, 600 I have. 610, 620, 630, 640, 650, 660, 660, 670, 680, 690, 700 I have. 710, 720, 730, 740, 750, 760, 770, 780, 790, 800, 810, 820, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 900, 900, 900, any other bid? 910, 920, 930, 940, 950, 960, 970,
Nunua. Choma. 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 Wewe.
Ah, ni aje bro?
990,
Poa poa, vipi?
Ah, kumbe uko kwa ground.
990, 990 first time, 990 second, 1 million I have.
Niko mtaa.
1 million, 10 10, 10 10 first time, 10 10 second time, 10 10 third.
Kabisa niweke neza. Very good. Weka neza kabisa. Very good. Alija. Weka neza.
Ni nini hiyo inauzwa hiyo bei?
Aye bele
After hii mambo yote, unaona vile sasa auctioneer anasema lipa hiyo pesa sasa. Madamu wetu hapo sasa ni kuchamuka. Atapata 25% ya 1 million ni ngapi? 25% ya 1 million. After amepewa 5 minutes to pay, she was expected to raise 250,000. Ako nayo. Oh, ulimpatia. Hiyo ndivyo mkurugenzi anasemanga. Ulimpatia. Hapa ni kugather watu, kujeni hapa tujaziliane hii pesa bwana. We utachukua nini kwa hii kitrakta? Ya, hii mimi hiyo bei, Waria anasema hiyo bei hapana, hii kitu hapana. Mimi nitakuuzia meno, wewe nitakuuzia chain. Wewe hata ukikatakata hiyo machine pale haiwezi fikisha 1 million. So eventually the auction was cancelled.
You can do it next year.
Hata kuona yole.
Sawa. So tuanze tena. Caterpillar. Ama amepata pesa. Pesa zako
Just come, just come, come, come.
unalipa. Kama ako na pesa si amechukua. Aseme andiki. Haya, tunaanza tena. Pita hiyo mashine. Pita hiyo mashine. 201, any other bid? 201, any other bid?
Acha ujinga kijana.
Wewe bid, achana na wao.
Okalale miradi.
Hakuwa kivyake. 201, any other bid? 201, any other bid?
She did not raise the 1 million, and also she did not raise the 25%, of which now this one we are expecting she lost her 50,000 deposit. That is fair. Again, they said since ameshindwa kulipa, because you are expected ulipe kwa eCitizen. Hakuna ku waste time hapo, finya tu hapo direct pesa ingie, sawa. Hakuna ku waste time, lakini haikuenda through. Hapo ni kuzungukana tu na auctioneer, kuzungukana na auctioneer muone kama atamrudishia 50K yake, lakini eventually juu ya kutuwastia time na hiyo mambo yote, don't think it was fair. It was not fair. Kuna mtu angeget machine at maybe 250 or even 230,000.
The auction was cancelled and the machine was not sold as at of that time and as at the time the auction was ending. So good people, I want you to analyze this video. Remember the Kena auction, remember the Kera auction. Now we have this KALRO auction, and remember it's ongoing. Date 4 tuko pale tena, another date tuko pale tena. What do you think? Do you think there is improvement? Do you think there is seriousness in this sector? Hata kama kuna hizi drama unaona hapa, hawa ni watu wamezoeana wenye wanacheza hapa kwa uwanja, but let now focus on the auctioneer. Did he manage to handle this auction as we expected? Jamaa ndo wana ako, naona yani the youth tume embrace the auction world. Juu kama huyu auctioneer hajafikisha haja, ni ndevu tu na mwili kubwa, huyu hajapiga 35 ama kama ameenda 35, ako kwa youth group. So guys, we are on the right trajectory. So I commend him. I say congratulations for doing an awesome job. And guys, if this is the way we are going through these auctions, then we have a serious example of an auction that is becoming better and better every day.
Haya, weka tu jiweke ndani.
Habari za wazee?
Salama sana.
Salama sana.
Mzuri.
Hawa ni watu wenye wameparticipate kwa auction ya KALRO. Tunaanza na Gilbert. Gilbert, kumeenda aje?
Nimekunywa maji, nimetoka bila kitu.
Hujapata kitu?
Leo nimeona moto. I didn't get anything.
Leo ni price imeenda juu ama ni wewe sauti hajasikika?
I can say the price went up and then nikawacha tu. You know there's a time ikifika sana unawachana nayo.
Ukaondokea.
But there's always a next time.
How about the auction process? Umeona iko aje?
Sio mbaya lakini hapa okay, sitaki kuongea mbaya lakini ilikuwa mzuri.
Iko sawa kulingana na wewe.
Ilikuwa mzuri.
Francis, how are you?
Fine, thank you.
First time auction.
First time auction na pia kwa show.
Uliona kwa Pamurick Show?
Niliona kwa Pamurick Show, nikakuwa so much interested, nikakuja leo na I don't know whether to rate the process since it's my first process, but compared to what I've seen in the show, I would say today was a bit fair.
Today.
Was a bit fair. A bit fair, let me say that.
Yeah.
But nimeona kuna ka ujanja kanachezwa chezwa ambako sijakajua, but maybe with time I will learn.
Ni first time yako leo.
My first ever time to do an auction, to be in an auction. I've never done this.
Gilbert, umeparticipate kama 20 wewe.
Ai, hata huwezi hesabu. Ni nyingi.
Mingi.
Ni nyingi.
Na umepata pata, lakini leo kumeenda hivyo.
Ai, leo ni hata deposit nimerudishiwa, naenda nyumbani polepole. Sina maneno.
Francis, so wewe ukiuliza sasa unaweza encourage Mkenya wa kawaida mwenye anasema auction ni mbaya nini?
Yes.
Umwambie.
Mi siwezi sema ni mbaya. So long as you come and get to the people who know these things, wenye watakutake through, I think it's something that can be done.
Yeah.
My first time, I've been able to get something. So my prayer is that I will come to more of this. And thanks to what you do, because now I'm enlightened and nitakuwa nikikuja kwa more of these auctions.
That's very awesome.
Yes, yes, yes.
At least kuna believe na kuna hope kwa auction.
Yes, yes.
So nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Gilbert, unaambia aje pikipiki uliuza ama ziko?
Niko na mteja hapa naenda kuchukua mbili. He's going to take two of them. That is what we are discussing. I think two of them will go, but one is still there.
Generator tumeipush.
Generator iko, ambia watu walete pesa.
165 ama umeshikisha?
Hiyo tunaongea 165 mimi napeana.
Sawa. Haya, hapo ni sawa. Asanteni sana.
Sawa.
Bye. So we are expecting watu wenye wamenunua hizi magari wachukue, wenye wamenunua hizo other items wachukue, na tuendelee na mambo vizuri. So mkumbuke tena date 11 tuko pale Muguga, date 18 tunakuja Kabete. Kuna Tigoni, Ruiru ndio ile pale, Naivasha bado iko. Hii mwezi yote we are up and down to undertake this auction. So guys, thank you so much for tuning in that long. I was so excited. I was so excited about this auction, and I ensure that I share with you guys the way it is, bila editing mob mob, muone na muenjoy the show. So from this end, my name is Patrick Mutuma, and you are on Pamurick Show. If you want to support this channel, feel it's nicing you sana, Cheza kama wewe hapo ndio tuweze kufika Naivasha, wapi, Nakuru. Kuna areas mob auctions zina happen na tunashindwa kufika because I would love to show you these areas na muone vile ziko, ndio new people wakuje wa participate. Every day watu wapya wanapata vitu za auction. Wewe kaa tu hapo ukisema zishaenda, uongo. Francis ni mara yake ya kwanza na amepata gari. Solomon ni mara yake ya kwanza na amepata gari. So guys, tunaua tu cartel pole pole, corruption inaisha pole pole na tunafika Mosmo. So Pamurick Show, we are doing a great job. Pigieni makofi pale. Asanteni sana. See you guys. Until next time, God bless.